Usawa, haki na ukweli. My party, my choice. Weta the sixth.
Ishara ya chama, ishara ya chama, ishara ya chama. Ishara ya chama.
Kukuwa former chairman wetu the late Makasi ambaye pia aliaga, the late Kizito Malesi ambaye alikuwa vice chair, alafu na party leader ambaye ni delegate wetu hayuko kwa ajili ya shughuli za Nairobi. Na lengo na madhumuni ya sisi kukutana ilikuwa ni kufanya replacement ya viti vitatu ya youth leader ambaye tulikuwa naye alikuwa Bwana Kimakwa na ambaye ameteuliwa kama naibu wa chifu kule Kuywa. So tumeweza kufanya replacement na wanachama wamepiga kura wakaweza kumchagua Joel Wekesa kama kiongozi wa vijana katika ngazi ya constituency. Alafu tumekuwa pamoja na vice chair ambaye ni Mheshimiwa Edwin Opwora ambaye ameteuliwa kama vice chair wa constituency, na mwenyekiti ambaye amereplace Mheshimiwa Mukhongo ni Mheshimiwa Polycarp Wandabusi ambaye ameweza kuchaguliwa na wanachama. Na nataka nishukuru, tumekuwa na uchaguzi wa amani, tumekuwa tumesimamiwa na chair lady wa Bungoma County Ford Kenya ambaye ni mama wetu, mama county wetu, Mama Catherine Wambilianga ambaye yuko pamoja na sisi. Nataka niweze kumkaribisha aweze kusema neno moja, na lengo kubwa sana ni kujipanga kama Ford Kenya mahala ambapo Kabuchai, vile mnaelewa, tuna pengo la our late MCA Mheshimiwa Barasa, na vile mnajua kura inapigwa tarehe 27 mwezi wa 11. Tumekuja tuanze mikakati ya kujipanga ili tuweze kuhakikisha kiti kile tunakirejesha kwa chama ya Ford Kenya.
Mwenyekiti wa chama cha Ford Kenya Bungoma County, Mama Catherine Wambilianga, ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru delegates wote wa Kabuchai constituency ambao tumekutana hapa kwa sababu ya kuchagua kureplace mwenzetu ambaye alipotea, Mheshimiwa Mahongo ambaye alikuwa chairman. Tumekuwa na uchaguzi mzuri hapa, tumekuwa na viti tatu ambazo tumekuwa tukifill. Kiti cha kwanza kimekuwa kiti cha chairman, kiti cha pili kikakuwa cha vice chairman na kiti cha tatu kimekuwa kiti cha youth. Vile mnavyoarifiwa, chairman mpya sasa ambaye amereplace mheshimiwa marehemu ni Mheshimiwa Polycarp Wandabusi. Makofi kwake. Vice chairman in absentia amekuwa ni Mheshimiwa Opwora. Makofi kwake. Na youth ambaye tumechagua, nafikiria kijana yetu ako hapa, Joel Wekesa ako hapa, na yeye ndiye atatusimamia kuja mbele, atatusimamia kwenye kitengo. Kwa sababu ya kura ambayo inakuja, ilikuwa vema tujenge nyumba yetu, tutengeneze maneno nyumbani, tukuwe na uongozi ambao uko imara. Ndio maana tumefanya hizi replacements. Vile mnaelewa, tarehe 27 mwezi wa Novemba tunaenda kuwa na uchaguzi mdogo wa Chwele Kabuchai. Ndio maana tume retreat, tujipange mapema, na kama chama tuko tayari na tutafanya liwe liwalo, lazima kiti kibaki kwa Ford Kenya. Wanachama wote wameapa kwamba lazima tutafanya kazi pamoja, hakuna kulala kuanzia sasa. Kesho tunaendelea na mikutano zingine kuendelea mbele, na tutapata mmoja ambaye atakuwa anapeperusha bendera ya Chwele Kabuchai kwa kiti cha Ford Kenya. Sasa nikukaribisha tu yeyote ambaye anajisikia kuja kusimama kwa chama, kwanza ajiandikishe, akuje. Akishajiandikisha tutampeleka through nomination process yenye itakuwa free and fair. Hiyo ndio lengo letu kama chama. Ile nimeona message zilitumwa kwa kila mtu ambaye alihusika angefika hapa. Kama hujafika, labda ulikuwa na sababu yako, kwa sababu sisi hatujasikia malalamishi yoyote kutoka kwa mtu yoyote. Tulikuwa delegates wanatakikana wakuwe 26. Out of them watatu hawako kwa sababu hawako, wawili of course walifariki na party leader pia ni delegate. Tumekuwa na watu 22.
That means sijui ulalamishi umetoka wapi kwa delegates yenye unasema kuna delegate mwenye.
Ningependa kuchukua nafasi hii ya kipekee kushukuru wanachama wa Ford Kenya wa kutoka tawi la Kabuchai Sub County kwa kuamka siku ya leo na waweze wafike hapa na kuchagua viongozi mbalimbali kuanzia kwa chairman, vice chair na youth leader wa sub county. Mimi nataka kuhakikishia ya kwamba tutafanya kazi kwa umoja tukiwa na Mheshimiwa Chief Whip, Mheshimiwa Museveni, tukiwa na waheshimiwa wengine ikiwemo Mheshimiwa Opora na wanachama kuhakikisha ya kwamba tunasaidia chama chetu cha Ford Kenya kuenda mbele. Na tuko tunaenda kuweka bidii tukiwa na Chief Whip kwa kiti cha Chwele Kabuchai kuhakikisha ya kwamba mwenye atachukua hiyo kiti atakuwa mwanachama wa Ford Kenya. Na mimi nimesimama hapa nikiwaambia wale ambao wanataka kiti cha Chwele Kabuchai wote wanaalikwa kwa chama, na tutakuwa na nomination process ambayo itakuwa free and fair. So from today we are going to operate in a very clear manner where we shall streamline activities in Ford Kenya, and I will do a lot of consultation to these honorable members and the party structure at large.
Washukuru wanachama wetu wa Ford Kenya kwa kunipea nafasi hii kuwakilisha vijana wetu kwa sub county level. Nataka niwashukuru sana kwa kunipigia hiyo kura. Jambo la kwanza, mimi natahakikisha ya kwamba vijana wetu wote ambao wako Kabuchai hii na ambao wako na azma ya kufanya kazi na chama chetu cha Ford Kenya, tutawaingiza kwa chama kirasmi, tufanyie kazi nao pamoja, tuhakikishe ya kwamba chama yetu inasonga mbele. Jambo la pili, tuko na registration ambayo vijana tumepanga kuanzisha kufanya kupitia kwa chama wetu wa county, chama Ningoni. Tutahakikisha ya kwamba registration hiyo tunaifanya kwa njia ambayo inastahili, na tuhakikisha ya kwamba tumeleta watu wetu wengi kwa chama, tuhakikisha ya kwamba chama yetu imesimama, iko imara. Jambo la tatu na la mwisho, tuko na by election ambayo inaenda kuja Chwele Kabuchai. Nataka niombe viongozi wetu wote ya kwamba hiyo wakati wa kufanya nomination ya chama iwe fair, ili candidate ambaye anaenda kupata aende kupeperusha bendera yetu ya Ford Kenya awe candidate ambaye sisi wenyewe tutahitaji, ama awe candidate ambaye ni wa Ford Kenya. So naomba ya kwamba viongozi wote tushikane, tuhakikishe ya kwamba chama chetu kiko imara.
Tulituma message kwake ya kwamba akuje, hajakuja. Kitu cha pili, yeye sio delegate wa constituency. Sisi tuliita delegate wa constituency ya Kabuchai na wote tulikuwa natakana tukue watu 26. Wa kwanza party leader Mheshimiwa Moses Masika Wetangula hayuko. Mheshimiwa marehemu Barasa Mukhongo hayuko. Mheshimiwa Kizito Malesi ni marehemu hayuko. Mkifanya hesabu kwa 26 tunapaki watu 23. Kwa watu 23 wote wako hapa. Hakuna mwenye amemiss. Tumepiga kura yetu hii bila uoga. Wacha mtu mwenye anaongea tu nje ati oh Mpunga hajasema, oh sijui nini. Mpunga amesema nini? Yeye hata akikuja, hata Mheshimiwa Polycarp hakukuwa kwa 26, lakini leo wamemchagua yeye kukuwa chairman wa chama cha Ford Kenya Kabuchai. Yeye alikuwa nje, lakini alikuwa na interest ya kuchukua kiti na amechaguliwa. Yeye ndiyo chairman yangu ya Ford Kenya Kabuchai. My friend, hii propaganda ingine wachana nayo. Kabisa. Ukiuliza Mheshimiwa Majimbo ako kwa neki. Sasa tena ni chifu Ibuko. Sasa unataka kuwa kila mahali. Hata Wetangula mheshimiwa party leader wa chama cha Ford Kenya ni party leader, lakini akikuja huko, akikuja hapa, yeye ni member. Yeye member ni delegate, lakini yeye hatasimamia mkutano wa Kabuchai Kwa sababu yeye ni party leader. Yeye akikuja hapa, yeye anakaanga nyuma, anapepa mkono, anauliza. Sasa hii maswali ya kuuliza uliza majimbo, majimbo, yaani mmekuwa na majimbo, majimbo amekuwa Yesu Mkristo. Wachana na mambo ya majimbo. Na majimbo hata nyinyi wenyewe mmeona kwa media. Hii nataka nimwambie tu ukweli ya mambo. La sio kuficha. Mheshimiwa Majimbo unamkuta kwa hata mliona kwa media. Ni mtu wa Ford Kenya, lakini mkaona ameweka mikono ati tawe.
Tawe.
Sasa ukiwa kama wewe ni mtu wa Ford Kenya, unaendaje kucheza kwa Arsenal na wewe ni Man U?